Uchumaji wa karafuu. Niwaombe tena wakulima, tuvune au tuchume karafuu zile ambazo zinastahiki kuchumwa. Tujiepushe sana kuchuma karafuu zilizokuwa changa. Haitakuwa na faida kwako, lakini haitakuwa na faida kwa serikali pia. Ni vyema ukaziacha karafuu zako mpaka wakati ambapo sasa unajua hizi zinastahiki kuchumwa. Lakini la tatu, nafahamu moja kati ya changamoto kubwa mlokuwa nayo wakulima wa karafuu ni wizi wa karafuu zenyewe. Zinaibiwa zikiwa mashambani, zinaibiwa mkiwa mmezianika majumbani. Tumekaa na wenzetu, na hapa nikumbushie, na najua wakuu wa wilaya wapo kwenye hili, tunao eneo kubwa la kushirikiana kuhakikisha tunazilinda karafuu za wakulima mashambani. Hatutaruhusu, na katika msimu huu tutafanya zaidi ya tulivyofanya msimu uliopita. Hatutakuwa na muhali, niseme kabisa, hatutakuwa na muhali. Ukinifata tu iwe tunajuana kwa njia yoyote ile, kama unaloshutumiwa ni kuiba karafuu, basi mimi sio wa kukusaidia. Hilo naliweka wazi kabisa. Manake ipo tabia ya watu wakikamatwa huko na matawi ya karafuu wameiba, atakupigia simu atakwambia, mheshimiwa, niye fulani, niko hipi, niko hapa. Na kama kosa litakuwa umechuma karafuu za watu, hili mie si wa kukusaidia, sina muhali kwenye hilo. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa ulinzi na usalama na kamati zenu, mheshimiwa wakuu wa wilaya, mtusaidie sana kuhakikisha kwamba doria zinaongezeka zaidi kulinda karafuu. Haiwezekani mtu awe amehangaika kutengeneza shamba lake, alafu wewe ukae tu kipindi cha msimu uje ulikate tawi zima hili, uchukue zilizokuwa changa, zilizokuwa pevu, zilizokuwa ukapate kuuza. Hilo hatutalivumilia. Kwa hiyo niwaahidi wakulima na wananchi kwa ujumla, mtupe ushirikiano. Ikiwa unamjua mtu kwamba huyu ni mwizi anaiba karafuu mashambani, tupe taarifa na hilo. Na mimi niwaambie, tunaanza kufikiria sasa, ukifanya makosa ya namna hayo hatutauchukulia kama wizi wa kawaida, tutakupa kesi ya uhujumu uchumi, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba karafuu ndo uchumi wa Zanzibar. Sasa huwezi ukakata matawi ukakata miti alafu tukupe wizi kama mtu aloiba kiatu ndani ya nyumba ya mtu. Si sawa, haiwezekani ikawa sawa. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii nawatumia salamu wale wezi wa karafuu za watu, wale wezi wa karafuu za watu majumbani na mashambani, kwamba safari hii hatuna msalie mtume. Tutakupa kesi ya uhujumu uchumi ambayo kwa mujibu wa masharti ya sheria haina dhamana. Utaishia, utaharibikiwa wewe na familia yako. Unataka kushiriki kwenye zao la karafuu, kodi shamba, au kama una shamba panda mikarafuu, uje na wewe ule asali kama wanavyokula wenzio, lakini sio kukata matawi ya watu au kuvamia mashamba ya watu ukaiba karafuu. Kwa hiyo hili naomba salamu zangu wafikishiwe wote.